Mimi naweza sema ni mbaya na ni mzuri. Gen Z, nyinyi mnafanya, naweza sema ile kitu mnafanya ni mzuri na ni mbaya. Kwa sababu gani? Kuna watu wanauliwa. Na ni mzuri kwa sababu gani? Ruto anaweza ti. Mr. Speaker, tumekuwa na mtindo na mimi nashukuru leo nimetoka kwa nyumba saa 8 nikiwa kwa TV Citizen. Kuna mama mmoja alikuwa pale alinifurahisha sana. Alisema amekuwa na Gen Z au vijana, akawauliza kwa nini mnafanya maandamano na Ruto amesema finance bill ameweka chini, atengeneze jopo ya watu 100 na nyinyi pia mlete viongozi wenyu muongee. Wale vijana wamesema ya kwamba wakati wa Moi kulikuwa na dialogue, hakuna kitu ilifanyika. Wakati wa Kibaki kama ameibia Raila kukawa na dialogue, hakuna kitu ilifanyika. Wakati wa Uhuru ameibia Raila kukawa na dialogue, hakuna kitu imefanyika. Wakati wa Ruto mwenyewe sasa yeye ndio ako kwa kiti. Raila Odinga amefanya maandamano, Ruto akadanganya Raila, aleta watu 6, nilete 6 tuongee. Hiyo party time ikaenda miezi 3. Mwisho akasema Raila, tunakutakia kiti ya AU. Hakuna kitu imefanyika. Je, baba akienda AU na Wakenya wale wamebaki milioni 54 watakula AU? Watafata Raila mpaka kule AU? Vijana wamesema wanataka haki itendeke. Namba 2 akasema kama viongozi hawajajitokeza kwa sababu hao hawana viongozi, wanawekwa kwa mfuko. Na ndio unaona Ruto amenunua wabunge wote, ameweka kwa mfuko. Kenya saa hii mkianzisha kitu, mkiweka kiongozi mbele, huyo kiongozi ndiye ananufaika, nyinyi mnabaki njaa. Nilisema na ninarudia, kama wewe ni Gen Z, usikubali kuwa kiongozi wa Gen Z. Gen Z kiongozi wetu ni tumbo. Tumbo ninatupeleka kwa barabara. Kama hii tumbo itashiba, Ruto hataona maandamano. Kama vijana wale wako na degree waajiriwe kazi, hataona maandamano. In fact, Ruto wale ma-CS wameweka kwa ofisi wote, hata gazeti hawajui kusoma. Gazeti hawajui. Mtu kama Oscar Sudi anaweza soma gazeti? Gazeti ya Nation anaweza? Oscar Sudi yeye anaona tu kwa TV wamechoma kwake. Ile nini ako nayo, ile bar anaona tu kwa TV, lakini hajui ya kwamba hiyo kitu iko kwa gazeti. Oscar Sudi na gazeti ni kama mafi kwa choo. Ushaikunia na uamuke, huwezi angalia nyuma, unaendanga ukienda. Ndio Oscar Sudi kwa gazeti. Ruto ameandika watu wale hawajijui ni nini nafaa wafanye. So Mr. Speaker, katika nchi yetu ya Kenya tumesha realize ya kwamba ukiwa kiongozi, ukiona serikali, ukiona na Ruto, Ruto is very wise. Ruto is very wise. Ruto is very wise. Ukiona Ruto anasema ametengeneza jopo ya watu 100, au vijana pia waunde jopo ya watu wao, anataka kujua au vijana viongozi wao ni wakina nani. Ukishajitokeza unaenda huko anakumaki sura, CCTV na kuchukua wewe. Sasa utakuwa unasikia tu mtu fulani alipotea, unapatikana maiti. Hiyo mimi nasema for free. Kama Ruto alikuwa nje ya serikali akawa ICC akatoka akiwa raia, wale mashahidi wa ICC wote wako wapi? Wako wapi? Wote hawako. So huyu jamaa anataka kujua kiongozi wa hii grupu ni nani. Ukijitokeza my friend, kwa hii media mimi nakushauri, ukijitokeza shauri yako. Hiyo ndio mwisho ya kuona ugali. Wewe unafikiria mtu akae mahali aseme ameunda jopo ya watu 100, anataka kiongozi hawa vijana, na hawa vijana isitoshe wameenda parliament wamekula lunch, alafu wewe ujitokeze wewe ni kiongozi, utapatikana? Bwana wa Kenya, tutumie akili.
Ruto si mjinga, tutumie akili. Msijitokeze mahali popote ati wewe ndio kiongozi, utabeba msalaba yenye hutawahi waachiliwa. Gen Z haina kiongozi. Kiongozi ninarudia ni tumbo. Shughulikia hapa Jacaranda, tuko na wasomi wengi sana, watu wako na degree, wako na master, wako na diploma, wamepita mitihani, hawana kazi. Kwa sababu gani? Mwenye ameingia kwa serikali ameweka priority ya kwanza ya familia yake. Mtu kama Musalia Mudavadi, ghost worker, ako kwa serikali, bibi yake amewekewa ofisi ya kazi gani? Katiba gani inasema bwana akiwa prime minister bibi yake pia apewe ofisi, anapewa budget ya mshahara, alafu mnasema ati OKANGA sijasoma. Bwana, nimesoma kukuliko. Hii siasa naichambua, wewe huwezi chambua, huwezi jua mambo kama haya na huwezi ongea. Kuna wasomi wako na degree lakini kuongea umati mbele ya umati hawawezi. Mimi naongelesha mpaka rais. Wewe uko na degree, uko na nini? Na mimi natetea wewe upate kazi. Majenzi, mimi nawashukuru, msirudi nyuma, kwa sababu hii government na zile government zote wamekuwa na mtindo ya kuita viongozi wanawahonga. Hata hii Jacaranda, sisi maisha yetu iko hatarini. Kila wakati tunawindwa, kila wakati tunawindwa. Kwani mimi sina gari na sina hata kisu kwangu, Ruto ananiwindia nini? Kwa sababu ya kuongea ukweli. Basi kama Biblia inasema uoga ni dhambi, na kama kuna kuingia mbinguni wanasema ni kung'ang'ana, wacha niingie kama nimeng'ang'ana na hii government. Nikikufa Wakenya watanikumbuka, video zangu zitabaki milele na milele, watoto wangu wajukuu watakuwa wanaziona, baba yenu ndio huyu. Enough is enough. Ruto mmoja wakati wa Moi alikuwa na hii kikundi 19 something huko, Moi alimuita akamweka kwa meza wakiwa na Jirongo, walielewana na Moi, serikali ikawa sana vizuri. Mbona Moi hakumuua? Mbona Moi hakuua Ruto wakati alikuwa kiongozi wa vijana? Kwani Moi ndiye alikuwa mjinga? Yaani Ruto anajua yeye ndiye ameenda shule, wewe hujaenda shule, wewe ni mjinga. Sasa yeye anafanya venye anataka na yeye ndio kusema na kujipiga kifua. My friend, wananchi wakishaamua kitu wamakuangu wameamua. Na mimi nashukuru Raila Odinga ako na sababu ingine hatari sana. Ruto alishinda Raila Odinga akamdanganya, wakina Kalonzo wakakunywa chai kule kule, sijui alikuwa anafanyia wapi, walikuwa wanafanyia Bomas. Wakina Kalonzo walikunywa chai ya maziwa na mandazi na chapati na mayai kila siku kila siku kila siku, hakuna kitu ilitoka mzuri. Wakatoka na kubarua kwingine kukubwa, Kimani Ichung'wah akipatia Kalonzo hivi.